Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU mkoa wa Mwanza, imeshinda kesi 7 na kufungua kesi mpya 8 mahakamani katika kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2018. Katika kipindi hicho, jumla ya kesi 36 zilikuwa mahakamani, ambapo kesi 13 zilitolewa maamuzi na upande wa jamhuri ulishinda kesi 7 na kesi 6 zilishindwa, lakini hata hivyo kesi 5 kati ya hizo 6 zilizoshindwa serikali imezikatia rufaa. Aidha, katika kipindi cha Oktoba Desemba, jumla ya taarifa 135 zilipokelewa. Kati ya malalamiko hayo, serikali za mitaa zinaongoza kwa kuwa na jumla ya malalamiko 31, ikifuatiwa na idara ya afya malalamiko 18, elimu malalamiko 14, polisi malalamiko 13, ardhi malalamiko 12, mahakama malalamiko 12, maliasili na uvuvi malalamiko 8, taasisi za fedha malalamiko 7 na idara nyingine za serikali malalamiko 20. Kwa upande wa utafiti, tafiti ndogo 7 zimefanyika na vikao vya wadau vimeitishwa ili kufanya udhibiti na uzibaji wa mianya ya rushwa iliyobainishwa kwenye tafiti hizo 7. Idara na taasisi zilizohusika ni idara za fedha, elimu, polisi, mahakama, ujenzi na uvuvi. Pia TAKUKURU imefanya ukaguzi wa miradi 26 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 31 671 milioni 18,462, ambapo miradi 8 imekamilika na miradi 18 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na hakuna mradi ulioonekana una kasoro kati ya miradi hiyo 26 iliyokaguliwa. TAKUKURU pia imetoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa jamii ikiwa na lengo la kushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa ili kila mmoja atambue wajibu wake na aweze kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo, kupitia dawati la elimu kwa umma, semina 44 zimetolewa, mikutano ya hadhara 94 imefanyika, vipindi 18 vya redio vimerushwa na klabu 23 za wapinga rushwa zimefunguliwa na klabu 49 zimeimarishwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo. TAKUKURU Mwanza katika kipindi tunachoendelea na cha mwaka huu wa fedha au kota hii ya pili ya mwaka wa fedha au nusu ya pili ya mwaka wa fedha kuanzia Januari hadi Juni, TAKUKURU itaendelea kutekeleza majukumu yake ya kazi kisheria ambayo ni kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kufanya utafiti katika idara mbalimbali ili kudhibiti na kuziba mianya ya rushwa. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Mwanza tumekusudia kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa karibu na ukaguzi wa miradi ya maendeleo na hasa ile miradi ya kipaumbele kwa serikali ambayo ni miradi ya barabara, elimu, afya na maji. Lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa thamani ya fedha inapatikana kwa miradi hiyo na miradi hiyo inatekelezwa kwa ubora uliokusudiwa na kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye utekelezaji wake ili kuokoa fedha za serikali na wafadhili. Lengo kubwa la TAKUKURU kukagua miradi ya maendeleo ni kuzuia. Hatutaki tusubiri wizi ufanyike, miradi ya maendeleo ihujumiwe alafu tuje tuchunguze. Lengo letu ni kuzuia na kutaka kuona kwamba thamani ya fedha inapatikana kwa kila mradi. Lengo kubwa ni kuzuia. Tunaingia kwenye mikakati ya kuzuia zaidi kuliko kupambana. Nadhani kuzuia ni vizuri kwamba thamani ya fedha kwenye miradi hiyo ionekane na kusitokee wizi. Kwamba kama mradi ulikusudiwa kutengenezwa kwa milioni 100, tukiona jengo kweli tuseme milioni 100 imetumika kwenye ujenzi huo. Kuongezeka kwa malalamiko sisi tunaona ni mwitikio chanya wa jamii, kwamba watu sasa hivi wanajitokeza kutoa malalamiko yao TAKUKURU kwa vitendo vya rushwa. Malalamiko mengi tuseme sio ya rushwa, lakini watu wanaona uhitaji wa huduma ya TAKUKURU wanatoa malalamiko. Malalamiko mengi kwa kweli sio ya rushwa, lakini at least tuna positive, tuna mwitikio chanya wa wananchi kulalamika. Mwananchi asipotendewa analalamika, anaweza akalalamikia vitendo vya rushwa na vitendo vingine sio vya rushwa, lakini wananchi wana moyo sasa hivi kujitokeza mbele na kulalamika. Sisi kwetu ni mwitikio chanya kutoka tunaopata kutoka kwa wananchi.
Pale ambapo wanapaza sauti zao na kutoa malalamiko yao. Kuongoza kwa malalamiko kwa serikali za mitaa kuna sababu. Sisi ambao tuko kwenye jiji la Mwanza tunaweza tusifahamu, lakini hapa taarifa ninayoitoa ni ya mkoa mzima. Tunapozungumzia serikali katika level ya wilayani na vijijini, serikali iliyoko karibu zaidi na mwananchi ni serikali ya kijiji. Wale wana nafasi kubwa zaidi ya kuwahudumia wananchi. Kwa nafasi hiyo hiyo, lazima vitendo vya rushwa kwenye maeneo hayo vitendo vya rushwa vitabainishwa zaidi kwenye sehemu hizo, kwa sababu ndio viongozi walioko karibu zaidi na wananchi, ngazi za vijiji na kata. Kwa hiyo hii trendi ya serikali za vijiji, serikali za mitaa kuongoza kulalamikiwa, nadhani itaendelea kwa muda mrefu kutokana na ukaribu wa viongozi hao kuwa karibu zaidi na wananchi. Ndio serikali iliyoko karibu zaidi na wananchi kwenye utoaji wa huduma, hizo ni huduma za elimu, huduma za afya, huduma za kiusalama, ndio serikali iliyoko karibu zaidi na wananchi. Kuhusiana na miradi ya Mwenge yenye kasoro, nakumbuka tuliripotia kwenye taarifa tuliyoitoa kwenye robo ya kwanza ya mwaka huu kati ya Julai na Septemba. Kuna mradi mmoja unaochunguzwa na jalada lake limekamilika, linasubiria utaratibu wa vibali iliweze kufikishwa mahakamani. Mradi huo ulichunguzwa wilaya ya Kwimba. Naomba nisitoe details za mradi huo, lakini kuna mradi mmoja katika mkoa wa Mwanza ambao ulionekana una kasoro wilaya ya Kwimba, ukafanyiwa uchunguzi na uchunguzi ukathibitisha kweli kuna kasoro, kuna upigaji wa hela, yani kuna ubadhirifu, kuna rushwa imefanyika, na uchunguzi huo umekamilika. Tuliuripotia siku za nyuma.